Bana, niko almost wiki mbili mpaka kwa hivi sasa Harmonize kupitia ngoma yake ya Furaha amezidi kukamata namba 1 chart katika mtandao wa Boomplay, lakini pia katika mtandao wa Audiomack. Bana, itambulike ni moja kati ya mitandao ambayo watu wengi wanajipatia fedha au wasanii wanajipatia fedha kupitia wasikilizaji ambao wanasikiliza ngoma zao. Katika mtandao wa Audiomack bado ngoma ya kwake Harmonize Furaha inashika namba 1. Lakini namba 2 ikiwa ni ngoma ya kwake Darasa, huku akiwa amemshirikisha Mbosso Looking for You, ambayo basi mpaka katika mtandao wa Boomplay ni hivyo hivyo. Lakini nikwambia Looking for the Love, sorry, Looking for the Love, hii ni ngoma ya kwake Darasa. Itambulike kwamba Darasa mpaka kwa hivi sasa ameweza kuachia albamu ambayo inaitwa Take Away the Pain. Humo ndani pia Harmonize yupo, lakini ngoma yake ilikuwa ni ile ngoma ambayo basi amemshirikisha Harmonize, ngoma hiyo inaitwa Mazoea, ilitoka mwaka 2024. Basi kupitia namba 3 kutoka katika mtandao wa Audiomack basi ni ngoma ya kwake Marioo pamoja na BN, hii inaitwa Nairobi. Je, katika mtandao wa Boomplay ngoma ya kwake Diamond Platnumz inaitwa Moyo, basi ndiyo inayokimbizana nao huko katika mtandao huo. Mpaka kwa hivi sasa unaweza kugundua kwamba katika mitandao hii miwili basi chati za kwake Harmonize na ranki zimezidi kuongezeka na zinazidi kushikilia namba 1 kupitia ngoma hii. Ngoma ya Furaha ni ngoma ambayo imekimbiliwa na watu wengi na mashabiki mbalimbali ili kuhakikisha kwamba furaha zao basi wanazidi kuzionyesha katika mitandao mbalimbali. Ngoma hii imepokelewa vizuri mpaka kwa hivi sasa, inaonyesha kwamba ni jitihada nzuri sana kwake Harmonize ambazo amezionyesha kwa miezi hii miwili, kuachia nyimbo mbili mfululizo na zote zimefanya vizuri. Je, vipi kuhusiana na wasanii wengine? Tukija namba 4 kupitia mtandao wa Boomplay tunaona ngoma inaitwa Slow Down, hii ni ya kwake inaitwa Lady Devi. Lakini pia namba 5 inaitwa Kupenda, hii ni ya kwake Mbosso. Namba 6 inaitwa Kala, hii ni ya kwake Big Tiz. Lakini pia namba 7 katika mtandao huu wa Boomplay ni ngoma ya kwake Marioo inaitwa Nairobi, huku akiwa amemshirikisha BN kutoka katika nchi ya Kenya. Bana, ni ngoma ambazo ukijaribu kuzifuatilia mpaka ngoma namba 9 unaikuta ngoma ya kwake Zuchu, lakini pia ngoma namba 10 unaikuta Real Woman inaitwa Dizak, sorry. Lakini pia katika ngoma ya namba 4 katika mtandao wa Audiomack ni ya kwao Mabantu featuring Jay Melody. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni ranki ambazo Harmonize amezidi kuzionyesha katika mitandao hii miwili, Audiomack pamoja na Boomplay, akiwa bado ameshikilia namba 1 katika mitandao hii. Almost sasa ni wiki mbili mfululizo kuelekea wiki ya 3. Ngoma hii tangu itoke tarehe 14 mpaka kwa hivi sasa bado inazidi kufanya vizuri katika mitandao hii miwili. Sasa kuna la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.